Bongo Trendy TV.
Waje mzee?
Fresh na kwaje?
Kama kawa.
Mwaka.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao unafanya makubwa kwenye media lakini hupendi kuonekana mara nyingi kwenye video. Labda the reason ambayo huwa hupendi kuonekana kwenye ma interview waga ni nini hasa?
Kawaida tu maamuzi ya mtu. Yeah.
Sawa. Mtwara vipi? Wako poa?
Kama kawaida ako fresh.
Okay. Sawa. Tumekuja katika show ya Diamond, bosi wako. Maandalizi unaonaje? Show hii unaifanisha na show gani hapa Tanzania, labda ya msanii gani ambaye ashakufanya kama hivi ambavyo amefanya Diamond?
Show ambayo anafananisha kwa Tanzania ni show ya Diamond tu huyo huyo.
Hakuna mwingine ambaye kafanya show kama hii pengine?
Mna mwenyewe si unaona mzee. Yeah.
Wewe ni mtu wa nyumbani Mtwara. Mtwara wanasemaje kuhusu Diamond?
Na Diamond Mtwara ni kwake, wanamkubali.
Kuliko wasanii wa pale wazawa?
Hamna ndugu yangu. Wanasema nabii akubaliki kwao, lakini Diamond anakubalika sehemu yoyote na sio Mtwara tu.
So Diamond anaweza kafanya show labda na Harmonize, Diamond akajaza.
Mzee, na tutaenda kufanya hiyo show. Na atajaza.
Huko Diamond, huko Konde.
Diamond atajaza.
Sawa. Kumekuwa kuna comments nyingi sana brother kwamba una undugu na Harmonize lakini why haumsupport ndugu yako kabisa? Umeng'ang'ania kwa Diamond. The reason why
Nani anasema si support Harmonize?
watu wanaamini hivyo kwamba haumsupport Harmonize, hauposti kazi zake, huendi kwenye show zake.
Sasa ni da. Mbona mimi namsupport tu dogo, namsupport fresh tu ni, yani sinaga noma, namsupport fresh tu.
Wanasema pengine watu wanaamini labda pengine hamko sawa
Mimi na ndugu wangu mbona tuko sawa tu ndugu yangu. Tuko sawa fresh.
siliana.
Kwenye kuwasiliana huko hamna, kila mtu anafanya mambo yake, si unajua?
Pengine inapotokea family matters, mambo ya kifamilia, ndugu waga wanasema nini kuhusu nyinyi? Labda mbona ndugu yako anaimba umsupport, upo kwa Diamond na huyu ni ndugu yako kabisa, why inakuwa hivi?
Mbona mimi namsupport? Mimi namsupport ila sema yeye ndiye anisupport mimi. Mbona mimi namsupport fresh? Sina ugomvi naye. Yes.
Kwa hiyo amekufungia vioo, hataki shobo na wewe
Yeah.
kwa sababu anafanya kazi kwa Diamond pengine.
Haya anajua yeye mwenyewe ndugu yangu.
Lakini Yesu ndo alikupeleka kwa Diamond kufanya kazi Wasafi.
Yeye ndiye akanipeleka pale. Hivyo.
Au kuna namna yote wakati anatoka pale WCB Wasafi alikuwa approach mfanya kazi ukawa umegoma labda kwa sababu tayari uko na mkataba na hii kampuni nyingine,
Yeye hakutaka kufanya kazi na mimi. Kuna watu wake ambao aliona yeye atafanya naye kazi. Hivyo na
au alikuchukulia kama snitch hivi,
mimi sijajua ndugu yangu yeye anavyofikiria. Unajua kila binadamu ana maamuzi yake.
au pengine watu wa karibu ambao wanamzunguka walipelekea kwamba kutengeneza ama vitu kwamba usifanye kazi tena na ndugu yako,
Hata mtu akikupelekea maneno kama ni ndugu yako wewe utafanyaje?
lazima niachuje kwanza.
Lazima uyachuje, huwezi ukakurupuka tu hivyo sijui nini. Yeye tu mwenyewe aliamua tu, sio ndugu yako unafanya naye kazi sijui mtu atoke huko akasema bwana ndugu yako anazingua sijui nini. Sio kweli.
So ina maana hata leo hii ikitokea unaumwa, so Harmonize hawezi kukusaidia kabisa unavyohisi.
Hata naweza nikaumwa, hata nisaidia si ndugu yangu bwana. Kama hata nisaidia itakuwa roho mbaya tu yeye mwenyewe, lakini mimi ni ndugu yangu, sina ubaya naye fresh.
Tuzungumzie hapo, kumekuwa kuna mambo mengi sana kati ya msanii bora nani, damu nzito kuliko maji, Diamond na Harmonize, nani msanii bora kwako wewe kwa mwaka jana? Lakini
Kwa mwaka jana msanii bora anajulikana Tanzania hapa mmoja tu, Diamond Platnumz ndo first 11 ni namba 1.
so ndugu yako unamweka nafasi ngapi katika listi?
Msanii namba 1 atakuwa Harmonize. Msanii namba 1 atakuwa Diamond Platnumz. Msanii namba 2 atakuwa Rayvanny. Msanii namba 3 atakuwa Mboso. Msanii namba 4 atakuwa Zuchu. Msanii namba 5 atakuwa Harmonize.
So ndugu yako umempa nafasi ya 5 Sheikh.
Sasa inaeleweka.
Bwana sawa, wewe ulikuwa unafurahia mahusiano ya ndugu yako na mpenzi wake Kajala?
Sijakuelewa kwamba
Ulikuwa unafurahia mapenzi ya Rajabu na Bi Frida Kajala, yani Harmonize na Kajala, ulikuwa unafurahia au umechukizwa kuona pia wametengana hao wawili?
mimi nimefurahi walivyotengana.
Kwa nini sasa hapo ndo pazuri. Kwa nini umetengana kuona kaka mdogo wako na Kajala wameachana?
Alikuwa anaumia sana mdogo wangu. Alikuwa anaumia sana. Alikuwa anatumia nguvu kubwa ili mradi yule mwanamke awe naye. Si unajua mtu ukipenda sehemu, si unajua ile unapenda lakini sehemu yenyewe haikupendi. Kwa unatumia nguvu kubwa ili ubaki pale sehemu. Kwa hiyo alivyoona naumia sana akaamua kuachia.
So wewe ulikuwa unatamani usiku na mchana Harmonize na Kajala waachane.
Mimi nilikuwa natamani sana, sio mimi tu.
Kwa hiyo mara ya pili, sio kwa mara ya kwanza.
Mara kibao tu nazungumzia swala kama hili.
Unafikiri Kajala alikuja labda mara pili kwa ajili ya kumpiga Harmonize?
Wewe unahisi nini hapo?
Mimi nahisi ni mapenzi tu yamerudisha.
Hamna kitu. Mapenzi yapo hivyo mzee. Dada wa watu kafanya mambo yake aliyoyafanya. Kapiga fresh, amejua hapa amekaa sawa.
So alikuja kulipa kisasi.
Alikuja kulipa kisasi ndio.
Sawa. Katika wanawake wa mdogo wako, wewe ulikuwa unamfagilia nani? Sala, Brianna au nani ulikuwa unamfagilia?
Sala mimi ndio alikuwa namba moja wangu yani. Sala alikuwa mtu.
Kwa peace.
Yani alikuwa pisi, yani alikuwa yani kwanza Sala cha kwanza ni kwamba yeye alikuwa sio mpigaji. Sala na mambo yake. Si unajua ile. Kwanza Sala na Harmonize. Sala ana hela kuliko Harmonize. Umeelewa?
Mpaka leo hii.
Bro, Sala sio mtu wa kawaida bro. Sio mtu wa kawaida.
So unashauri pengine Harmonize amwombe msamaha Sala warudiane?
Yani ingekuwa kama kitu kinawezekana angemrudia tu yule mwanamke.
Pengine akimrudia anaweza akawa na hela au ikawaje?
Sio kwamba anaweza kuwa na hela, si mapenzi, wapenzi bwana, mtu na mke wake, si unajua sio hela, mapenzi yamekaa kwenye mapenzi. Sio kwamba atamrudia kwa sababu anafuata hela, hamna. Kwa mapenzi yao wao wenyewe fresh. Yeah.
So ikitokea Harmonize amekupa kazi mdogo wako akafanya kazi pale umuendeshe, milango iko wazi kwenda kufanya kazi na mdogo wako. Maana pia Diamond kashakuamini, anakuachia mpaka magari, kuna muda umuendeshe. Kuna siku nimekuona kwenye Escalade kaka.
Ndugu yangu hapa nilipo unaniona hapa. Ngoja kwanza nikuchoma. Unaona ufungua nini?
Huu ufunguo wa Escalade.
Ufungua nini?
Escalade.
Sasa nitoke kwenye skaladi mzee niende kwenye nani eh? Sio kweli.
So huku bwana kuna raha.
Sasa kuna raha ndugu yangu.
Lakini ukuwahi kuiwaza kuiendesha hiyo gari.
Kwanza sikuwazia kabisa kuendesha ile gari.
Ila sasa hivi unaiendesha.
Na ndio nimeona funguo hii.
Wewe unamshauri nini mdogo wako kwa kumalizia hapa? Maana Salamu alifanya interview amesema kwamba Harmonize ni msanii mkali bila kuficha. Wewe unamshauri nini Harmonize?
Ni kweli kama alivyoongea Sallam SK, hakuna sio mjua Harmonize ni msanii mkali, ila anabidi atulie, afanye kazi, astiki kwenye mziki, angalie mambo mengine. Hao wanawake bado wapo. Tatizo la mdogo wangu mimi huwa amebezi sana kwenye wanawake, yani limbukeni wa wanawake. Sasa kitu ambacho anashindwa kufanya kazi mzuri, anawaza wanawake. Hivyo kwa hiyo namshauri atulie, afanye kazi zake, wanawake wanakuja. Tafuta hela kwanza, hao wanawake wanakuja. Wanawake wako wengi na sio kama hao ambao ulikuwa nao. Yeah.
Bwana, mimi nakushukuru kwa muda wako ndugu yangu.
Fresh mwana.
Bongo.